Yaani hapa Mungu anatuonesha tunda la Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, tujifunze sana jinsi ya kumpenda Mungu. Mapendo, si ndio wenyewe wanatuonesha ya kwanza. Mapendo ni nini? Wakati ukafuata neno, unasikiliza neno mapendo, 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 tumehubiriwa mpendo, tumehubiriwa hapa na hapa mapendo, tumehubiriwa leo, kesho mapendo, mchungaji akatufundisha mapendo, mhubiri fulani akasema mapendo, wainjilisti wakasema mapendo. Pendo ni nani? Upendo. Mapendo ni kama unasema vile ni Mungu peke yake. Sisi wote tunajua hiyo. Sasa kitu kimoja kinanibeba katika roho, kikaniuliza namna gani tunasema eti tunampenda Mungu. Tunampenda Mungu kweli? Tunampenda Mungu wakati wewe mwenyewe haushike maneno yake, hauishi maneno yake, hautembee sawasawa na maneno yake. Hapo kasema unampenda Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hapo kabisa utasema unampenda Mungu wakati amri yake ya kwanza inasema katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20, umupende Mungu wako, usiwe na ingine miungu. Wakati aliongea pale alijua kwa nini anaeleza hapo. Usiwe na ingine miungu, yaani usimulinganishe, umupende yeye peke yake, umwabudu yeye peke yake, usiwe na masanamu zingine mbele yako. Sio yote ni maagizo alitupatia hapo. Sasa wakati wewe mtu mmoja unasema eti mimi nampenda Mungu, lakini unaangalia ile agizo alitia huko ya kwanza tu, hatuishiki. Hiyo tu jinsi ya kumpenda, hatuishiki, hatutembee sawa sawa na hiyo neno. Umupende Bwana wa Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Angalia kama roho yako inapenda Mungu kama vile inauliza hapo, kwa moyo wako wote. Eti moyo wangu kweli inampenda Mungu, ama hii moyo wangu iko mbali na Mungu? Ni kitu cha kujiuliza wewe na mie saizi. Moyo wangu unampenda Mungu kabisa, ama moyo wangu iko mbali na Mungu? Ni wewe na Mungu unajua. Moyo wangu kwa akili zangu, akili yangu kweli inamfikiria Mungu usiku na mchana? Yaani natakiwa na akili yako imuwaze Mungu, imufikirie Mungu, imutafute Mungu, imuwaze Mungu jinsi alivyo. Eti Mungu wewe unawaza juu ya nini? Hii kitu unakiona je? Kwa akili zako uko namfikiria usiku na mchana. Haleluya. Anaongea kitu kingine, eti kwa nguvu zako zote. Yaani nguvu zako, nani alikupa hizo nguvu? Si Mungu. Lakini nguvu zako hauzitoe kwa Mungu. Nguvu zako unakamata unajitaabisha we usiku na mchana, uko naingia katika shughuli mbalimbali. Ila kusema upige hatua moja kwa moja, nguvu zangu unibebe kanisani, nguvu zangu unipe nguvu niombe, nguvu zangu unipatie nguvu ya kukuomba, nguvu zangu nimtafute Mungu kwa nguvu. Si ndio tunasema hapa, tamtafute Mungu kwa nguvu zetu zote. Ila zile nguvu zako wewe unazitia wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuko pamoja. Wamama tuko pamoja. Kweli kabisa, nguvu zetu tunazitahidi kwa Mungu kabisa. Wakati wanatuambia eti tuombe, wewe unakuja ulishakula huko, umeshiba, uliona kama hawezi kajiacha hata njaa saa moja pamoja na Mungu. Huko watu wanapenda kula. Hata mimi napenda kula. Chakula si nzuri? Na nikikula hutanishinda. Huwezi ukanishinda. Ukanipatia yapata hapa ndakula. Ukanipatia yapata hapa ndakula. Ukanipimia yapata hapa ndakula. Mimi napenda kula. Ila kuna wakati ingine unakamata zile nguvu zako za kupenda chakula zisahau. Jitese kwanza juu ya tumbu. Angalia kama nguvu zako zinamtafuta Mungu kwa kweli ama kwa uongo. Haleluya. Watu wengine wanashangaa sasa, eti mama Angel wewe na miaka yapata hapa wewe mama, sutakufia kwa murago na kavu tatu yako natia. Mimi naambia wewe, anayenifanya kuwa mzima ni nani? Akitaka ni uwe huo hapa hapo hapo. Nguvu zangu ni nini mbele yake? Nguvu zangu sio kitu. Tutagonjwa, tutagonjwa stoma, tutagonjwa figo, eti nini na nini, eti nini. Sijagonjwaka toka niko. Haleluya. Malaria inaweza kakuja, mafua inakuja, ila hiyo sio magonjwa. Kwa sababu nilipiga tatu kavu ndio sababu nitagonjwa mimi? Hapana, hapana. Aliyenituma, anayenijua, anayenipa hiyo nguvu, inabidi nimuoneshe kama nguvu zangu nitazitoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ningali kuneno upendo. Mapendo. Somaji, angalia Yohane yake 14. Somaji wangu, wewe ni msomaji mzuri kabisa. Na hapo nastahili kabisa. Usikuwe na kosa baba. Ukwetu hapo hapo unatusaidia kabisa. Mimi niko navala maneti hapa lakini sioni vizuri. Yohane 14 24 mpaka 26.
Neno la Mungu linasema Yohana sura 14 mstari wa 24 mpaka 26. Neno la Mungu anasema, mtu asiyenipenda yeye huyashiriki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. 25. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Amen.
26. Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye yeye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen.
Amen. Kweli Yesu mwenyewe yuko nasema, mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yake. Kwa kweli kama haumpendi Mungu hauwezi ukashika maneno yake. Ndio sababu hapa anatuambia kama umupende Bwana Mungu wako. Yaani hiyo amri ni agizo kubwa, agizo iliyokuwa juu ya maagizo yote, agizo ya kwanza. Na Yesu mwenyewe akasema ndiyo amri iliyo kuu kuliko amri zote. Yaani hizo amri 10 ziliopewa leo hii watu wengi wamezika wakasahau kabisa kabisa. Hakuna cha amri ya Mungu, hakuna. Wamezika, wamefuchika mbali, wamefuchika kabisa. Yaani ukatafakari neno, amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hiyo inaangalia upendo wa Mungu peke yake, jinsi alivyo Mungu kwa umungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anajieleza mwenyewe, yaani unipende, uniheshimu, uniwaze, unifikirie, uniabudu.
Abudu. Nyuma ya Mungu hakuna kingine cha kuabudu. Akakumbuka hata na Sabato singali tu yake. Wamama tunalala? Usilale, ni habari za Roho Mtakatifu hapa. Kumbuka kazi ya mzuri sana. Nataka Mungu akuumbie roho mpya leo, kama vile Roho Mtakatifu alivyoumba toka mwanzo, na wewe akuumbie leo Roho Mtakatifu, akupe roho ya neno, roho ya maombi, roho ya kumtafuta Mungu, roho ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema kama mtu asiyempenda hashiki maneno yake. Na kweli tukamate mfano sisi wakina wa mama hapo nyumbani kwetu. Kweli unaweza kukaa na mume wako, usipompenda utasikia kabisa maneno yenyewe anasema. Mama, nipatie jibu. Nakupenda mama, shimamo nipe jibu. Nipe jibu. Unaweza kukaa na mume wako na haumpendi, na kisha utasikia maneno yake yote. Yale yote atasema itakuwa bure kwake. Hawezi akasikia, sababu anajua hamupendi. Na Mungu ndivyo alivyo. Tusipompenda hatuwezi tukasikia maneno yake. Na ndio inasababisha leo dunia nzima, dunia imepotea, dunia imeangamia wakati hatukushika maneno ya Mungu. Na ndio dhambi tuko nayo leo hii. Dhambi kubwa. Tunajiweka kimbelembele, eti mimi ni mchungaji, eti mimi ni murokore, eti mimi ni mwimbaji, eti, eti, eti. Hiyo mavyeo haviko mbinguni. Hata mimi ukaniita tu mama, nitashukuru. Sababu Mungu aliyeniumba anajua kama niko mama. Huko juu mbinguni hawatajua kama nilikuwa kama kiongozi. Acha nikwambie kitu. Usiwaze kwa Mkristo unatosheka. Mbinguni hakuingia wa Kristo tu. Mbinguni ni ya watakatifu. Sio Ukristo. Hii jina Ukristo ni wa mitume waliileta. Sio Yesu. Sio Yesu, ni wa mitume. Ila utakatifu ndio itakufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mapendo Mungu yuko anatuambia. Kama yeye usipopenda neno lake, yani haumpendi. Iko kama vile mtu mwenye anapenda Mungu, nipatie mtoto, nipatie gari, nipatie nyumba. Eti Mungu ninakuomba, nipe, nipe, nipe. Uko namuomba Mungu akupe iki na iki na iki. Kweli sana kupa. Na anakupa na uzima. Anakupa afya, anakulinda, anafanya chochote kile. Lakini humupendi Mungu. Ya nini kupenda vya Mungu kuliko kupenda Mungu mwenyewe? Kwa nini? Tumupende Mungu. Tuache kupenda vya Mungu. Utasikia mtu anajivunia, nina karama, nina mahuduma, ninafanya kazi fulani, mimi nilifanya hiki na hiki, lakini kama hampendi Mungu ni bure. Tuko pamoja? Penda kwanza Mungu. Wanaompenda Mungu ni kama vile somo la jana lilisema, ukimpenda Mungu utakuwa namba 1 muibada zote. Haleluya. Utaheshimu ibada. Utaheshimu ibada. Mungu anasema usimwabudu chochote kile. Yaani kuabudu ni kusema nini? Kuabudu ni kupenda kitu, ni kupenda. Yaani unakipenda. Sasa wewe wakati unakiabudu, yaani unaonesha kama unakipenda. Sasa Mungu mwenyewe anajua kama tunapaswa tumupende yeye, tumwabudu yeye. Ila leo hii watu wengi wanaabudu vitu.
kuliko kumuabudu aliyeviumba. Na ndio shida tunayo leo. Shida tunayo, watu wanaabudu vitu alivyoviumba Mungu kuliko kumwabudu yule aliyeviumba. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaangalia somo letu linasema tena juu ya furaha, tunda la pili la Roho Mtakatifu. Furaha. Furaha. Yaani furaha. Wakati yote Mungu anataka mtu mwenye furaha. Hapana mtu wa manunguniko. Hapana mtu wa huzuni. Hapana mtu mwenye hana wakati ya kufurahi. Hutajua kile kinachoendelea ndani mwake. Yeye yuko tu wa mahuzuni saa zote. Sutazaa mtoto jina yake huzuni. Haleluya. Kwa kweli utazaa huzuni. Ambia Roho Mtakatifu akumbie furaha ili uzae furaha. Furaha inamaanisha kama unayo tunda la Roho Mtakatifu ndani mwako, Mungu yuko ndani mwako, anatawala ndani mwako, anakuumbia nini? Furaha. Bwana Yesu asifiwe. Furaha. Na ndio sababu anasema furahini katika Bwana. Watoto wa Mungu, wakati tunaonana tunafurahi. Wakati tunakusanyika tunafurahi. Wakati tunamwimbia Mungu tuwe na furaha. Furaha yetu ionekane mahali pote. Usiwe kama yule mwenye saa zote haujui kama anafurahiaka saa ngapi jameni. Na hiyo picha anayo ndani ya nyumba yake mbele ya mume wake. Ninaongea juu ya wamama. Eti wewe kabisa mke unafurahi wakati gani? Wakati uko mbele ya mume wako kweli? Hauna hata furaha kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Ukishaonesha huzuni, unataka ule mume aende wapi? Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Kama hauna furaha mbele ya Mungu, utafurahia nini? Aliyekuumba, anayekupa pumzi, anayekulisha, anayekusomesha watoto, anayekupa nafasi ya kuishi, anayekununulia hata na parcele kwenye unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani furaha tumeielewa. Furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakae mahali pa huzuni. Hakae na hataingia. Hawezi. Hawezi akaingia mahali anapohuzunika, anakutana wanamhuzunikia. Wewe unamtanguliza huzuni. Sasa yeye ataingiaje? Ataingiaje? Bwana Yesu asifiwe. Watatu akasema tunda lake amani. Huyo amani wakati yote Yesu aliwaambia mitume, na waachieni amani. Alijua uwezo wa amani ndani ya maisha yetu. Wakati unayo amani, unaweza ukafanya kila kitu. Amani. Amani itakuruhusu utembee mahali usipoujua. Utaenda mission, utafanya huduma huko sababu nayo nini? Amani. Yaani wakati unaombea hata mipaka ya nchi yako, waambie amani iwe kwa mipaka ya nini? Ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaniona hapa leo? Kitu kinanileta hapa ni nini? Yes. Kitu ninanileta hapa ni amani. Nilitaka nimtumikie Mungu wangu kwa sehemu inayo na amani. Wakati mimi nalamuka usubuhi, niende natafuta mapambazuko usubuhi. Sisi kwetu tunaifanya usubuhi saa 12. Huku nilishangaa kuona saa 12 watu hawapite njiani. Ila ni kufatana na utaratibu ya hapo. Huko kwetu tumezoea hivyo. Saa 12 niko njiani. Wakati ingine nilikutanana nao wenye nguvu. Wenye nguvu. Wenye nguvu wakati nilikutanana nao Nikakutana wamekalisha sehemu ya watu kama hapa hivi chini. Niko naenda kuibada ya usubuhi. Mimi na Bible kumkono yangu ni Silani Yesu, silani Yesu, silani Yesu maishani mwangu. Wakati uko na silaha, nani atakusimamisha? Nani anayo uwezo juu yako? Wote waliponiona na Biblia kumkono tu hivi, waka eti mchungaji Peter. Haleluya. Yeah, haleluya. Sikuulizwa ingine kitu. Wenyewe walikuwa hapo chini, wengi wananijua. Mama mchungaji, unaenda kanisani utuombee. Wao na sasa wananisema bure. Wanajua wako katika shida. Eti mimi niende nikawaombee. Sasa na mimi nikamwambia msiogope, Mungu yuko pamoja nanyi. Na mimi nikapita zangu. Najua hapo nimepata uhuru ya kufanya nini? Yeah, tumupende Mungu. Tumupende. Wakati wewe hauna muda ya kukamata Bible uende nao kwa mkono, eti wataniona na mimi na Bible kwa mkono. Hehe, watanicheka. Acha niifiche katika mfuko. Mimi siwahi kuificha. Ninayo usiku na mchana. Natembea nayo. Hata dakika siwezi kumwacha. Aisha nisaidia mingi. Wakati walikalisha wale watu wote pale, mimi nikapita huru. Kwa Yesu kuna nini? Uhuru na amani. Amani ni ya Yesu. Wakati unamtumikia Mungu, tafuta amani. Taka amani na watu wote. Angalia wa pembeni yako, eti huyu mtu ninaye amani naye, mtafutie amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani kwa nyumba yako, amani kwa kanisa lako, amani kwa majirani yako. We mupe amani. Hata kama atakuwa jirani mgumu, unamupa tu amani. Ya ingine haikuhusu. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua. Na wakati unapata amani hivyo, unasikia Roho Mtakatifu anapata nafasi nzuri ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ingine kitu, uvumilivu. Msomaji, angalia Zaburi 86. Usikie neno uvumilivu hapo. Niko kwa tabia zake Roho Mtakatifu. Uvumilivu.
Amen. Zaburi 18.
86. 86. 86 yake ya 15.
Amen.
80.
Sawa.
Umepata?
86 mstari wa 15 inasema, lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Amen.
Amen. Mvumilivu. Mvumilivu. Wewe hauna uvumilivu ndani mwako. Ndani ya kanisa lako hauna uvumilivu. Wakikuonya kadogo tu, eti na kanisa mimi naacha. Sisi wa Kristo wa leo. Lakini hapana sisi wa mama wa hapa. Sisi tunampenda Mungu. Eti wakimuonya kidogo na kanisa naacha. Mchungaji akanikosea. Mchungaji hanipendake. Eti mama mchungaji kwanza yeye hanitaki hata kuniona. We, unakuja kwa ajili ya mama mchungaji ama unakuja kwa ajili ya mchungaji? Tuambiane kwa kitu. Kumbe mbingu hauingii kama utakuja kwa ajili ya mtu. Mbingu huingie kwa ajili ya mtu. Eti fulani akaniangalia na licho mbaya. Na mimi nimeenda. Umeenda kwa nini? Eti mimi nachoka na mambo yenu. Huko kanisani wamenikosea. Nimeenda. Kweli? Wende vizuri, njia haikatai mtu.
Ila mtu anaweza kakataa njia. Bwana Yesu asifiwe. Huna uvumilivu. Tunda la Roho Mtakatifu inatutakia tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu kama vile Mungu alivyotuvumilia. Wakati ulikuwa ndani ya dhambi, bingapi alikuvumilia? Alikuvumilia. Israeli ilikuwa huko utumwani, wakati iliteseka, Mungu alivumilia. Mungu ni mvumilivu jameni. Weka na wewe roho ya uvumilivu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikaongea tena kitu kia kuitwa uaminifu, tabia za Mungu. Tabia nzuri sana. Mungu ana tabia nzuri. Jameni, ukaangalia utaratibu kabisa. Mungu anayo utaratibu. Mvumilivu, mwaminifu. Kuna mahali panasema kama eti kuwa mwaminifu kwa machache utakuwa mwaminifu kwa mengi, sivyo? Sasa inaonekana uko na uvumilivu kidogo, sehemu moja unavumilia, sehemu nyingine unasema sitavumilia. Wanaleta michango, michango, michango. Kanisa hii napenda michango. Mimi sivumilie, naenda. Hey. Nani alikukamata mfukoni? Mfuko yako nani anaigusa? Nani anaigusa? Si wewe mwenyewe? Mshauri wako, ukipenda unatoa, ukitaka unaacha. Sivyo? Mchungaji akakuja akasema utatoa. Alishakwambia hayakuwaka na hata ifanya. We mwenyewe kutaka. Kama huna roho ya uvumilivu inakuona utakuwa mwenye kupotea. Sasa uaminifu wako iko wapi? Wakati Mungu ni mwaminifu. Ninakutana swali nani shida mweli nipataka nikiwa na mimba ya huyu mtoto wangu mdogo Bene. Sitasahau jambo kama na hiyo. Nikamulilia Mungu, Mungu angalia basi miaka yangu inasonga mbele. Wakati nitazaa mtoto kweli nitakufa tu. Nitakufa tu. Unajua sisi wa mama wakati una ujauzito tumboni, maisha yako tu ni kuwaza tu kifo tu. Bongo kweli. Tunaona kaburi wazi. Boga. Ijapokuwa Roho Mtakatifu hataki mtu aoga. Mimi nikakuwa namfuata mchungaji wangu. Baba, niombee baba, nitakufa. Mchungaji ase, Angel, nani alikuambia eti wamenitabiria huku kama mimi nitakufa? Kweli nilikuwa napata wanabii wa kila aina. Hapa na hapa jirani ashatabira, eti huyu mama tunamuona anakufa na mtoto anakufa. Unaona matabiri kama nayo inaua. Singilikuwa na imani ya mchungaji wangu, nilikuwa nimeenda. Na ndio sababu ninamheshimu mchungaji. Wachungaji wana majukumu, wanabeba mizigo yenye weye unashindwa. Nikakwambia kama huyo mchungaji alijipa gharama ya kukuwa ananiombea kila leo, sababu alikutana ndani mwangu sina imani, ningali mchanga. Akakuwa ananiambia eti wewe Angel, nikukopeshe kwa imani yangu kweli? Nikamwambia usinikopeshe, lakini unipe. Usinikopeshe mchungaji, sababu ukinikopesha nitakurudishia hayo, ila nataka unipe imani ulio nayo, mimi ingie ndani mwangu kama Elia na Elisha. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza kasema vile, askofu, nataka unipe imani yako. Si askofu wetu yeye huyo iko hapo. Eti askofu, ninataka imani yako uinipe. Mimi nikaiomba mchungaji wangu, nikamwambia nipe imani yako, nitembee na hii imani. Hapo miezi 6. Sikia sasa kama itaenea miezi 3, ni miezi 3 ya juu ningali na hiyo imani. Kweli akakuwa ananiombea kila wakati, anaomba kila wakati, ananitia kwa madhabahu. Mpaka Mungu akasema, kwa kweli kuhusu imani ya mchungaji wako nitakufanyia mshangao, nitakushangaza. Haleluya! Haikuwa yangu. Huyu Bene mnamuona Bene hapa mtoto. Nilipitia vipindi vya imani ya ajabu. Kama sina naye kabisa.
Ila kitu kimoja nakwambia, Mungu ni mwaminifu. Lile alilolisema yeye akakuwa mwaminifu. Mimi sasa hapo nikasababu kama niliahidia Mungu eti Mungu kanizalisha mtoto kwa salama na amani, nitatoa shukrani ya mbuzi. Unaona sisi wamama kwenye tunaendaka jua ujauzito tuna maneno ujauzito, na ukishamzaa mtoto pale kimya kimya. Mimi nikasahau kama niliahidia Mungu mbuzi. Mwezi mmoja mtoto, 2, 3, 4, 5, 6. Mungu asewe unanizoea, acha nikoneshe. Roho Mtakatifu abamziakie. Mungu alinishangaza. Akaingia mchungaji akamwambia tia maombi ya siku 21 kwa watu wote kanisani. Ila mbele utie maombi, tangazia kanisa nzima wote waliofanya hiyo agano nini? Naziri. Haya, wale wote waliofanya naziri hapa kanisani waalike waje waseme neno ya kweli. Mimi hapo niko hapo. Walipoingia kanisani wote wakakaa hapo, wakakuja mbele ya mchungaji, mimi nikabana kiti. Wacha cheza na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haziakiwe. Mimi si hapo wanaondolea wengine wote naziri hapo. Wanawaombea msamaha. Naziri imeondolewa. Mimi nabana hapo. Nilikuwa na moyo mgumu, sinione hivi. Moyo kama wa Farao. Ila namshukuru Mungu sababu amenifunza mengi. Sitakiwe kwa Farao. Mimi niko mtoto wa Yesu mwaminifu. Haleluya. Acha kiendelee sasa nikuoneshe. Wakati waliondoa naziri ya wengine hapo, siku ya Jumatatu inatakiwa maombi yaanze ya kanisa nzima. Kumbe Mungu anamtafuta mtu mmoja tu, ni Angel. Wamama nikawakutana wamejilaza hapo kwa mikeka, wamelala, wameomba. Mimi nakuja na mtoto wangu mgongoni. Kama ule mtoto wa ndani yule. Huyu wa Tanzania ameimba ase kama Sundula. Nimekuta watu wamelala hapo kanisani wako na maombi ya te. Mimi na kitoto changu kumgongo. Kutosha tu mtoto eti nimutie kwa hiyo mirago. Mirago ya nani unataka kutia? Kumbe haujue kama vitu vyote hapa kanisani ni vitakatifu. Gisi Mungu alivyo mtakatifu, vyake vyote ni vitakatifu. Haitakiwi wewe uingie hapa kanisani ukiwa na mauchafu yako na mauongo yako na manaziri zako zenye usiotoa, unakuja nazo naweka pale. Mungu alinirusha. Walinirusha. Sikutia mtoto. Wakati nataka kutia tu mtoto chini hivi, mtoto wa kanyoroka. Kanyoroka. Mtoto huyu Bene huyu mnamuona. Siko naimba hapa leo. Aha, chombo ya Mungu. Ni chombo. Yaani Mungu akamrusha. Wamama kule hawagawie na kulia, wakaanza lia na maombi, wakaanza lia na maombi, wakaanza lia na maombi, hawajui kinachoendelea, kama nani anasababisha, kumbe ni mimi mlozi wa maisha ya ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia kwa wamama juu atulie. Juu Mungu anawapenda wamama. Mungu anatupenda. Wale wamama walipoomba, Mungu akawanyamazisha, mnyamaze. Mtoto tulia. Ngoja dakika 2. Kipande hivi mchungaji naye akakuja. Sababu hakuwa. Wakati mchungaji alikuja, mimi nikakuwa kwa eti mchungaji, mchungaji, mtoto alizimia mchungaji, na sasa wamama walimwombea, eti Mungu akafanya ishara mtoto amepona. Hapo niliposema tu alipona, mtoto wa akanyoroka. Sasa unajivunia kenye haujui kulitoa. Nitakufundisha leo. Nilifunzwa na Mungu. Nilifunzwa.
Yaani mchungaji akarukia ule mtoto. Mchungaji aliomba maombi mpaka mimi mwenyewe leo nikasema, Mungu wangu we, kumbe tunaweza kawakosea wachungaji wetu, wanabeba majukumu. Mchungaji alikuwa akipiga hatua moja hapa, anafika kwa ile ukuta, tena anarudi hapa, tena anarudi huku. Mungu, Mungu, hata niambia nimetoa sadaka kanisani. Mungu, Mungu. Mungu akamwambia, shh, nyamaza. Nyamaza. Na kuswali maswali kama yale yenye Mungu alimuuliza Ayubu katika Ayubu kitabu chake cha 37. Akamuuliza maswali, ulikuwa wapi wakati nilizitia misingi ya dunia? Ayubu, ukasoma kile kitabu, Mungu alimuuliza maswali makumi. Soma vizuri ile kitabu, utakutana maswali makumi, hata moja hakujibu. Alikuja kujibu kumwisho se, kumbe ninajua leo kama Mungu wewe ni Mungu. Lusako. Mchungaji akaulizwa, nini sasa kinachoendelea? Eti mama huyu, mimi nilikuwa mwaminifu kwa hitaji lake, lakini yeye hakuwa mwaminifu. Umuulize huyu mama kama aliniaidia nini wakati alisema nikimzalisha kwa salama huyu mtoto atanipa nini. Huko huko mchungaji, na mimi niko huku niko najibania kwa madhabahu, Yesu we, Yesu we. Huku huku. Mchungaji alipokuya, mama Angel, kuya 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 kuya. Sasa nikatetemeka, Yesu we, mchungaji atanipiga leo makofi. Mchungaji ase, wewe ulimwaidia Mungu nini wakati ulikuwa ukikuwa na ujauzito? Kumbuka, yo, Mungu ni wa upendo. Yeye mwenyewe akanikumbusha tena, akanirudisha katika mafikiri, sababu mwanadamu anasahau kila wakati. Akanipa ile kumbukumbu, eti wewe ulimwambia Mungu kama utamtolea mbuzi akikuzalisha kwa salama na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiona wa bure kama siko mwaminifu. Jameni, tuwe waaminifu kwa maneno yetu. Tuwe waaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Yaani yeye alinionyesha kama ananifanyizia vitu, ila mimi nikakaa miezi 6 bila kutimiza. Kwanza alinihurumia, lakini namshukuru sababu alipenda nikuwe nayo somo leo hii. Kwa mwaminifu. Na hapo Mungu akaniambia sasa, malipizi yako ulikuwa umesema utatoa mbuzi moja, ila mimi nakupa malipizi ya vitu vitatu. Muulize maswali mchungaji. Mchungaji alipata shida hiyo siku. Umuulize kama tuondoe nadhiri ama atatimiza. Mimi nikamwambia Mungu nitatimiza. Wakati niko naangalia niko najibu hivyo, lakini ndani mwangu mume hana kazi. Unaona ile kitu, nitatimiza, nitatoa mbuzi wapi? Lakini nikasema nitatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikasema nitatimiza. Na kweli Mungu akanisaidia. Muumilele wake akapanga mipango, akapatia mume wangu kazi hiyo hiyo mwezi. Mume wangu akapokea mshahara hiyo hiyo mwezi, akatoa mshahara akamwambia kamata yako, uende umalizane na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana hapo kuhusu uaminifu. Sema kitu natimiza. Kwa mwaminifu juu Mungu ni Mungu mwaminifu. Roho Mtakatifu hadanganye. Nakwambia leo kama Roho Mtakatifu anatumika kiango gisi anataka. Roho Mtakatifu ni mtulivu, ni mpole. Hiyo yote ni matunda zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpole. Roho Mtakatifu analeta uamsho ndani ya maisha yako. Mahali ulipokufia, yeye anakufufulia vilivyokufa, kama karama, kama nguvu, kama bidii ya maombi, kama ulikosewa na akili, yote vilikuwa vimepotea, vyote vilikuwa vimekufa ndani ya dunia, Roho Mtakatifu anavifufua. Na ndio sababu inatakiwa wamama wenye Roho Mtakatifu mufufuke, mulamuke.
Mimi ni mama. Wakati nakwambia wokovu yangu ilipitia majukumu, hawezi ukanieleza. Hatuna muda ya kueleza. Wokovu yangu ilikuwa nguvu. Roho Mtakatifu anatia uamsho. Hiyo uamsho itakupatia roho ya kupenda ibada, roho ya kupenda maombi, roho ya kutembelea wagonjwa, roho ya kuwatafuta watu waliopungukiwa na imani, unawatafuta sababu nayo nini? Roho Mtakatifu. Somaji, soma kitabu cha Isaya. Isaya 58. Umepata? Njoo 58.
15.
Isaya 58 yake ya 4. Tuangalie kitu Mungu anatufungulia pale.
Isaya 55 mstari wa 4 inasema. 58 mstari wa 4 inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Unasikia pale? Anasema mnafunga sababu mpate kufanya nini? Kupigana. Endelea.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga ya kubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako?
Achia hata pale msomaji wangu. Usichoke. Angalia Mathayo 25. Tuone tena hiyo hiyo somo. Mathayo 25
Mathayo 25
yake ya 34.
mstari wa 14. Mstari wa 34.
34. Yeah, umenisaidia kabisa.
Nitasoma. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. 35. Kwa maana
Achia hata hapo. Yaani Roho Mtakatifu anatuambia kitu hapa, kama tunafunga ndio, tunaomba ndio, lakini anauliza hapa kabisa, kweli ni namna hii ndio niliwaambia mtakapofunga mjitabishe, mkivaa gunia, mkilia, mkiomboleza. Lakini anaongeza kitu pale chini. Haingelikuwa heri mkaenda mkaangalia wafungwa ama mkawagabulia wenye njaa? Tuambiane, kuko siku mtu alishatoka hata kwa mwaka tu, tuambiane tu kwa mwaka tu. Okay. Sisi wamama tunajitoa sababu twende tuangalie wafungwa. Si tunao wafungwa hapa jameni? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Hatuna wafungwa? Tunao? Aha. Si kuna gereza yao? Hatuna mahospito yapo? Haya, Mungu anauliza hapa kama tungilienda kuangalia hata wafungwa.
Tungilienda kuangalia hata wagonjwa, tungiliwatolea hata wenye njaa, tungiligaulia hata wa maskini nguo. Ya, sunasikia hapo? Ndio sasa unapofunga atasikia. Kuko vitu vingine tunashindwa kujibilika sababu hatujue kuomba. Tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya jameni, hatujue kuomba. Hata Yesu mwenyewe alisema hamjue kuomba. Wakati unaomba wewe ungali na deni ya ule mwenye uko pembeni yako hapo, usiweze hata kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, unataka Mungu akusamee namna gani wakati unashindwa kumsamea aliye karibu yako? Wewe humsamee, ila unaenda kwa Mungu, Baba nisamee sababu ninawasamea walionikosea. Hawamdanganya Mungu tu kweli? Kweli tuambiane wamama. Wamama. Hii somo ni ngumu ama ninaenda vibaya? Tuambiane, wakati unashindwa kumsamea mwenzako, lakini unafunga maombi siku tatu kavu, eti Mungu nisamee, kisha unaona hakuna majibu inatokea. Roho Mtakatifu hatumike kwa fujo, hatumike na fujo. Hiyo ni fujo na kelele mbele yake. Roho Mtakatifu sio mchafu. Wakati unaenda na mizigo ndani mwako, unamfungia mtu, kisha unasema mimi naenda kwa maombi. Wakati wewe mama huambia hata nani jirani yako yambo. Wakati wewe mama ndani ya nyumba yako humsamee hata mume wako. Tuambiane, kwa mbingu gani ile? Mbingu gani? Tunaenda wapi? Wamama, si ni somo letu? Kama mtanisirikia basi naomba msamaha. Naomba msamaha. Ila natumika kama vile Roho wa Mungu ananibeba. Somo langu Mungu amelitupa mbali, iko ananibeba mwenyewe. Mungu yeye mwenyewe ananibeba. Nimeenda mbali, nikatafuta nisome gisi niliandika, siko kabisa kumstari. Wakati unashindwa kusamea mume wako, mume ni kichwa, wewe ni nini? Tena nini? Msaidizi. Unamsaidia kunini? Unamsaidia mume wako kunini? Tuambiane. Nikatoka hapa Tanzania, mtabakia mko unasema eti Angel alituambiaka hii neno. Nini naenda zangu lakini nimeisha panda. Huyo mume unamdharau, lakini huko nje kuna mambo ya mwitu, wakimwangalia huko wanampokonya, unabaki huko unalia, unasema bali kuloga, mlozi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakuna wenye hitaji huku ya ndoa. Sasa wewe unajibania mume, unasema eti ndamukanyaga hadi. Nimeisha kumupata, nimeisha lunga, hata nitoshaka, hata jeshi likuje namna gani alitaniondoa ndani ya hii ndoa. Wakati Mungu anajua kama huku nje kuna wahitaji, ataweza akakutosha. Anafanya vile nani? Esther. Esther. Si unamwona Esther? Alikuwa na unyumba. Ilikuwa nyumba yake. Sababu ya mwanamke mpumbavu. Nani atataja jina lake hapo? Basi. Basi alikuwa pumbavu wa mwanamke. Kanyaga mume na kiburi. Mume anapanga hii mipango eti royome yetu, nani ufalme wetu itembee namna hivi. Mwanamke nani anaenda huko? Eti royome yetu mimi wakina wa mama tuifanye hivi. We mwanamke we, nani alikuloga? Nani alikuloga? Wakati mwanaume anafanya hiki, wakati ulipasha kuwa msaidizi wake, unapangua mipango yake na wewe unafanya ya kwako. Roho Mtakatifu akutembelee usiku ya leo. Mwanamke anayejaa Roho Mtakatifu ni mtulivu, Na mpole, mwenye kushuka, mwenye kungoya mipango ya mume wake. Mume anakuambia hii njoo nilipata tu. Unaangalia hiyo hela unasema eti nini? Wewe mwanaume gani wewe? Wakati wengine wananunua manyama huko, mimi unaniletea mamboga mboga. Sieri mboga ya amani. Sieri mboga ya amani kuliko nyama ya fujo. Wakakupa nyama na mangumi yulu. Ya, tunaongea. Hii somo haitaisha leo jameni. Hii itaisha hii kweli, haitaishi. Niko mbali kabisa, hata sijafika katikati. Tunarukaruka tu. Ninakwambia hivi, Roho Mtakatifu hawezi akakaa mahali palipo pachafu. Acha usome Yeremia 17. Uangalie kinachofuata hapo. Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka 10.
Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka 10. Inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Mimi Bwana huchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amen.
Nampenda Roho Mtakatifu. Nampenda Roho Mtakatifu. Anatuongoza yeye mwenyewe hapo. Anakuambia Roho ni mdanganyifu. Ana siri nyingi yenye wewe mwenyewe hauwezi kaelewa, hata wakwambie nini kinachoendelea ndani ya roho yako. Ila Mungu anayechunguza mioyo na kujua yote anayejua. Sema yote Mungu anajua. Roho ya mwanadamu. Wewe unaweka watu ndani ya makabati, kabati, kabati, kabati. Unajua kabati? Nani anajua kabati? Hamjui kabati? Mama mkubwa huko mama. Mama, tufasirie kabati ni nini? Wala sisi nasema ingine lugha. Kabati ni hiyo tunatia vyombo, ndio kabati. Sasa wewe unakamata moyo wako, unaikamata kama kabati, unaweka weka mo masahani, vibakuli, malupao, manini, manini, manini. Acha nikwambie siri ya moyo. Moyo wa dhambi ina vipande vitatu. Ina vipande ngapi? Vitatu. Wakati unafanya dhambi, inaingia kwa kipande cha kwanza. Simeingia? Ya kwanza. Inapoingia hapo, kama haukuharikisha kutubu kama vile Daudi alitubu, inaingia kwa kabati ya pili. Na hapo inakuwa hatari sana. Hapo inaanza umba vitu mule ndani. Inakuwa sehemu ya ngapi? Ya pili. Sio hiyo dhambi tu moja ulishindwa kuitoa, ila unaiweka kwa kabati. Na hiyo kabati inakaa humo, inaanza kuumba sasa nayo vitu mule ndani. Huyu mtu alinikoseaka toka 2000. Jamani, mimi sitakusameaka hata ufanye nini, siwezi nikakusamea. Aliniuiaka baba na mama, siwezi. Ndio huyo mtu anayo sehemu ya pili. Sivyo? Sana kwa sehemu ya pili anamweka mtu. Ya tatu, alishaingia amo, amezaa matunda mule ndani, akazaa na watoto sasa, akawaambukiza hiyo roho. Umenielewa hapo? Amezaa nini? Matunda kwa watoto wake. Nao anawaambia, mnaona ile nyumba fulani msingi yake mule, ule ni mlozi. Mnaona kale kabibi kwanza ni kachawi. Anaanza onesha watoto mbegu, sababu ni vitu aliweka ndani ya moyo wake. Sasa hiyo ugonjwa utaitoa namna gani isipokuwa Mungu kukusamea na kukurehemu? Kweli Roho Mtakatifu anapata nafasi hapo. Tuambiane kama Roho Mtakatifu yupo.
Hayupo. Wewe unamwangalia mume wako kama sifae, mume hafae, haiko kitu, unamkanyaga kanyaga, haujue kukula yake, haujue kuvaa yake, haujue njala yake, ila unamwangalia kama si kitu. Kweli. Na kama alikukoseaka tu limoe, unasema toka. Wamama, mko mnakuja kwa mafundisho ya wamama, lakini msitoke kama vile mlikuja. Mko natoka na nguvu ya Roho Mtakatifu akiwasindikiza manyumbani kwenu. Ila kazi ya Mungu, wasicheke, wasiseme eti hapo kwa askofu hawafundishi. Tuna walimu hapa, tuna wamama wanaofundisha. Moyo wako unaifanya kabati. Huyu mtu sitamsameaka. Wewe unaweka watu ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu anapata nafasi wapi? Anapata wapi? Anapata wapi? Roho Mtakatifu anataka kuingilia kumulango wapi? Hamuna. Mlozi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Usiseme balikuloga. Roho Mtakatifu huyu anaondoa kile kitu kenye kiko ndani mwako, kama ni chuki, kama ni fitina, kama ni ubaguzi, anaviondoa vyote, anaanza kukumbia moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nilisema Roho Mtakatifu ana kazi zake. Andika kipengele cha pili, kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu. Hapo mimi naruka. Naruka kabisa. Nikaendelea hivyo ndashindwa kumaliza. Huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyeumba toka kitabu cha Mwanzo sura 1 yake ya 2. Huyo Roho Mtakatifu. Yaani ni muumbaji. Na wewe kwa leo umwambie Roho Mtakatifu akumbie moyo mpya, akumbie akili mpya, akumbie roho mpya, ufahamu mpya, atie ndani mwako vipawa na makarama, akumbie kile kenye ulikosa ukipate. Roho Mtakatifu. Na mpaka leo angali anaumba. Unaingia katika nyumba yako eti hivi vitoto na lusura za baba yabo. Wa baba wanatabu. Jamani, nilikia kutetea wa baba leo. Mungu anisamehe. Hatuko kumafundisha ndoa. Vitoto vina sura mbaya kama baba yao. Mama mchungaji, tuseme kwa huyo baba anakuwa tena na sura mbaya sababu alishabafana watoto. Tuache kutukana watu. Mungu afurahi. Hata kitabu kinasema nikipendeke nini kilitafuta lakini nitakuonesha. Ukamtukana mtoto kama hata mtu kama ni mwenda wazimu. Umemfanya Mungu kwa nini? Umemtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu aliyeumba, ambia yeye akumbie roho mpya. Mwambie akumbie roho mpya. Tena akumbie na mwili mpya. Sababu kazi zake ni kwenda na badilisha. Kenye kilikuwa kimeshindikana amekifanya kinakuwa kizuri. Anenda natoa kwenye kulikuwa kuna jaa majiwe majiwe, magumu magumu, majani majani, anapatakasa, anapasafisha, anakupatia fasi safi. Huyo Roho Mtakatifu anakuumba mpya. Angalia zamani yako ulikuwa namna gani? Wewe mama Muhando, gisi ulivyo hapo ndivyo ulikuwa zamani. Tuambiane, hata kama leo unakuwa mkulu banaita nani? Mkurugenzi. Wewe ni mkurugenzi. Sasa wewe unakuwa mkurugenzi leo. Zamani yako ulikuwa mkurugenzi. Ulikuwa nani? Si ulikuwa usiyefaa. Lakini Roho Mtakatifu anakufanya kufaa.
Mwambie akumbie nafsi mpya. Vitu vingine tunavisahau. Wakati uko unaambia tu Mungu, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, lakini haujue nafsi yako inatumika je? Haujue roho yako inakaa namna gani? Roho yako na nafsi yako vinatakiwa mbele za Mungu. Sio hiki kimwili kenye uko nacho. Hiki kimwili kinataka machakula tu, ugali tu, maragi tu, ukipatia kila kitu na hakitosheki. Lakini roho na mwili na nafsi ukivipatia maombi na neno la Mungu vinarizika. Nafsi na mwili wako vina haja ya kukula, na chakula kenye unapatia nafsi yako na roho yako havikufi bure, vinakaa hadi milele. Ni chakula kisicho haribika. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kisichoharibika. Lakini wewe utakamata gala yako na yaza maragi, mahindi, manini, manini, wewe kamule sukari, na hakuna hata jirani anapokea hata kipao kimoja cha sukari kwako. Sunajalisha tumbo tu. Ila yote inaenda wapi? Chooni. Chakula cha kuharibika. Kinaharibika sababu ulifanya gala mbaya. Lakini ukakamata roho yako, nafsi yako, unavifanzia gala ya maombi na neno la Mungu, litakaa salama, litapata amani. Roho Mtakatifu atapata nafasi, anatulia ndani mwako, anajenga. Sababu Yesu Kristo anasema, mimi na Baba tutakuja kwako, tutakaa nyumbani mwako na tutakaa pamoja nawe, wewe ndani mwetu na sisi ndani mwako. Kwa hiyo unamwacha Roho Mtakatifu nyuma, unawaza uko mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawaza utaweza kufanya kazi yoyote ile bila Roho Mtakatifu? Ndani ya jamaa yako tulitembelewa na wageni leo wa special. Yaani waligusia vitu mingi ndani ya jamaa. Vitoto vinaenda vinagaagaa ku barabara, vikienda vinaombaomba tu. Wewe mama, angalia wale watoto. Kweli mama una dhamiri ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Wakati unajitengeneza tu wanakuona unajipamba, kisha vitoto vyo vile kule. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu kazi aliyoifanya ingine, yeye ndio alimfufua Yesu Kristo toka wafu. Roho Mtakatifu kazi yake ilikuwa kubwa na angali anatenda mpaka leo. Mpaka Yesu mwenyewe anamshuhudia kama mpaka leo baba yangu anafanya kazi. Mpaka leo. Mpaka leo angali anaenda kuhubiri watu watoke huko wakuye mkanisa hapa. Roho Mtakatifu. Usiwaze watu wanatoka huko nje wanakuja hapa ni wewe leo wahubiri. Hapana, sio mimi na wewe. Ni Roho Mtakatifu. Lakini akakutumia wewe kama chombo, kama vile alitumia Petro. Eti alikuwa anatumia Petro. Petro kama chombo. Petro kama nini? Chombo. Na wewe kama nini? Chombo. Inatakiwa tuendelee kwa chombo cha Bwana. Roho Mtakatifu akutumikishe. Wewe kama mama, Roho Mtakatifu atembee ndani mwako, akufunze mambo, akufunulie vitu, ukae katika usalama, ukae katika amani, ufanye mambo makubwa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu alifanya kazi, ndio leo anashuhudia Yesu Kristo. Kama leo tunasimama hapa, tuko tunamshuhudia Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu. Sie mimi Angele, sio wewe, sio nani, ni Roho Mtakatifu iko nashuhudia. Ule Roho Mtakatifu atakupa na bidii ya kutembea huko nje, unaenda kuhubiri. Hawakukutuma lakini unasikia tu nataka uende uhubiri. Roho ya kuhubiri. Roho ya kuhubiri inakusukuma. Wende tu kahubiri. Wende ukabeba injili mahali fulani. Wapi kule tunasema Zanzibar. Wende ukabeba injili huko Zanzibar. Wakati nilisikiliza ile neno nikasema, Mungu asante. Na mimi nitafika huko Zanzibar.
Hivi nilikosa Dodoma, lakini nina imani Zanzibar ndaingia. Haleluya, ndaingia. Na Mungu atusaidie twende. Roho Mtakatifu huyu atakupa nguvu ya kuondoa mapepo, sababu yeye ni Roho Mtakatifu, anataka afukuze zile mapepo ndani ya mtu. Yaani hivyo vipepo, viroho mbaya, viroho vya chuki vitatoka ndani mwako kutokana na Roho Mtakatifu atakayewaondoa. Na ndio sababu wewe unatakiwa uambie Mungu akuumbie roho mpya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu haongee kama vile mwanadamu. Unasikia mwanadamu anaongea kwa makelele makelele tu. Ila Roho Mtakatifu anaongea kwa sauti kidogo tu. Kidogo. Sauti ya upole. Yeye hapige kelele. Ama ashtue shtue. Hashitue. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mpole, ni mtulivu. Roho Mtakatifu anafanya mambo yako kuwa katika usawa kama ukimwamini kweli na ukimtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kama sisi wote tunakuwa kama wapumbavu katika dunia hii, mbele ya Mungu tuko wapumbavu. Wakati unamwambia Roho Mtakatifu, nipe akili. Ninakumbuka hiki kitu wakati nimeokoka, nikamwambia Mungu, mimi kabisa kweli nitaweza kusoma neno na niwe kuhubiri. Akaniambia, nani anayepana akili? Nikakumbuka, nikamwambia ni wewe. Akasema haya, nitakupa akili. Uende kwa masomo. Mimi sikujituma kwa masomo juu ya tamaa, aseme nataka nikuwe mchungaji, nataka Roho Mtakatifu ale. Nikasema naenda wapi sijue. Nitaanzaje kusoma? Mimi sikumbuke tena vya masomo, niliacha masomo zamani. Nimekuwa mzee. Kumbe Mungu haangalie miaka yako. Hajali na miaka yako. Anatumikisha katoto, mzee, kijana, kisa anataka, kama vile mhubiri alituambia wa kwanza. Hatumikishi kisa anataka. Mimi nikakuwa naangalia miaka yangu nasema kweli Mungu, miaka ya uzee mimi naenda nikaokoka nisome masomo, si watakuwa wananicheka masomoni. Mimi nikawaza ni masomo kama tu hao watoto wanavaa nani wanaenda huko. Kumbe ni masomo ya wachungaji. Na wakati nilifika huko nikakutana na wenye wananizidi na miaka. Nikakutana watu wa kama mchungaji askofu. Nikasema eti na nyinyi mko huku? Ase na sisi. Eti na wewe mchungaji mzee kama wewe haujui neno? Ase nyamaza mtoto, nyamaza, nyamaza. Yaani Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ni mwalimu, angalia kimo, angalia ukubwa wako, angalia utajiri wako, angalia umaskini wako. Ila nataka yeye mwenyewe akufunze, akufundishe. Mimi nampenda Roho Mtakatifu sababu ni mwalimu wa original. Siaona mwalimu kama na ule. Nilikuwa somoni nikianza angalia watu na lakini mimi hata lugha kwa kusema Kifaransa hapa. Sasa siku nao wasomi wenye wanatoka shuleni wakiwa na ma university na ma university na ma university, wamemaliza machuo kubwa. Sasa mimi nitaweza kuongea nao? Waangalie hiyo kimo. Mimi mwenyewe ninajisikia sifai. Wakati kuko wa vijana kama hawa wanasema Kifaransa mpaka mimi mwenyewe nafunga hizi matendo zenye yuko wanatamka katika Kifaransa mimi sinazo. Mimi mwenyewe niko najikosoa. Wakati mwalimu sasa kitu kilikuwa kinanisaidia, wakati anauliza kitu Tukawa na bahati nzuri, mwalimu aongee Kiswahili, mimi nitatia kidole yulu na mimi najifasiria. Mwalimu asema, wewe sasa wewe una majibu lakini kwa nini husemi? Sisemi sababu ninaoga. Ninaoga. Ndani mwangu muko kitu kia woga, Roho Mtakatifu hana nafasi. Ndio sababu Mungu akanituma kwa masomo wakati ninaoga huko nende nitoe woga. Na kweli nitoka kule sina oga tena. Nikajisikia mimi nakuwa mtu. Nikasikia nimejengwa. Nikasikia Mungu amenitengeneza mwenyewe, akaondoa vile vilikuwa ndani mwangu, vibaya vyote akavitosha. Ya jameni. Aha. Ubaya yote akaitoa. Hata siku moja mwalimu akasema ninawafundisha somo ya kutubu, ya kulomba msamaha. Mimi nikamwambia mwalimu, mimi toka niko sijawahi kusamea mtu. Hata mume wangu sikuwahi kumsamea. Nikajichongea. Hapo sasa si niko kwa masomo lakini mume wangu alishaka kufa. Hapo sasa nikamwambia hiyo kosa ilikuwa ndani mwangu. Akaambia sasa nyinyi wote wenye hawajawahi kusamea watie vidole juu. Tukatia vidole, tulikuwa kama watu ngapi? Siko wachungaji sisi wote. Nani atasikia haya mwenzake? Twende tu hivyo hivyo. Dhambi yako tutaijua hapo hapo. Jameni, tukaonekana kanisa mzima. Sisi wote wanafunzi na sisi wote hatujue kusamehe. Eti na mnajiita wachungaji na hamjue kusamehe. Kisha mnaomba Mungu awasamehe. Hiki kitu niko nafundisha Mungu yeye pekee. Akasema eti kila mtu akamate kikaratasi, andika dhambi zako zenye unasikia hautakake kitoke ndani mwako. Nikakamata kikaratasi hale. Nawapa kama vile kazi ya kufanya nyumbani, mtaleta kesho. Niliandika, nikajaza vikaratasi. Kesho mwalimu hakusahau kitu. Njoo shimama. Mimi sasa wa kwanza mwalimu, kwa nini? Ah, mwalimu naona nionea. Ase eti jina lako linaanza na nini? Simama. Nikasimama. Leta vitu vyako. Basi mwalimu alisoma. Mwalimu akavikamata hivi. Aseme sasa unaona pale? Ndio. Wende hapo, kamata kibiriti. Vile vyote. Omba ndani mwako tangu leo nasamea hivi vitu, nakataa hivi vitu, sitaki mabaya tena, sitaki chuki tena, sitaki deni ya mtu, sitaki kukula kula madeni, sitaki kutukana mtu, sitaki, sitaki, sitaki. Roho Mtakatifu pata nafasi ndani mwangu. Nikakamata nikawasha pia kalunguza. Asekaa hapo uone gisi vinalungula. Yaani mimi bali nifanya kama mtoto kidogo. Nikiangalia wengine wa baba wazima nao wanafanya hivyo hivyo mbele ya Mungu. Ona mwalimu yuko anatufunza kama ukijana hapa. Nilimsaidia kulipa hela kwa mashule, lakini mtoto kama huyu ananifundisha mimi. Kama hawa wa vijana ndio alikuwa mwalimu wangu. Na sikujali. Sikujali. Ninachokitaka Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya maisha yangu. Natoka hiyo siku nikajisikia Roho. Jameni, Mungu ni mwema. Jameni, Mungu ni mapendo. Jameni, Mungu anaumba. Mungu akaniumbia roho mpya. Mungu akanipatia roho ya kusamea, roho ya mpya, roho isiyo na shida. Sijawahi kuchukia mtu bila sababu. Mimi leo unafanya mambo yako, niko nakuangalia kama sikuone. Ukanipenda, haya. Ukanichukia, haya. Sina haja na wewe. Ila mimi nimekupenda. Mimi sikuchukie. Mimi nakutaka. Na ndio Roho Mtakatifu. Jameni, nikatua mzigo yenye nilikuwa sijawahi kutua maisha yangu. Miaka na miaka. Mubuzehe njoo nikaenda nikatua ile mzigo. Unaona kama tuna matatizo sana. Bila Roho Mtakatifu kuna shida. Bila Roho Mtakatifu hauna mwelekeo, utatembea kama kipofu. Kipofu. Hata usome masomo marefu utatembea kama kipofu. Nilikuwa sijui kusamehe. Kusamehe haikuwa ndani mwangu hata siku hii. Nilikuwa nakumbukaka eti na mwalimu uyaka na baba yangu. Kabisa kweli Mungu liona hivi. Mungu ni kwa yatima. Ha, Unanionea. Unasikia maneno kama na yale. Ila wakati nilijua neno la Mungu nikasema, kumbe hivyo ndio nilikuwa naombaka. Mungu nisamehe. Mungu ni wa rehema. Roho Mtakatifu iko na kazi nyingi mpaka leo. Usijiwazie jinsi ulivyo ndivyo atakuacha. Yaani kile kinachokusumbua ukimwoneshe Roho Mtakatifu, sijue hata kusamehe, sina mapendo, na mimi ni mkali. Mimi nilikuwa na ulema hiyo, mimi nilikuwa na makali na kutokusamehe. Hata leo mchungaji wangu uko Kongo anakuwa iko ananiambia, Mama Angel, nakuombeaka usikwe tu na makali. Yaani popote unapita kwa na roho ya utulivu mwanangu. Yaani alikuwa ananijua kama nikisirika ninasirika vibaya. Sasa nikaanza kuwa naambia Mungu, sunisaidie. We mwenyewe uko na uwezo wa kuniumbia tena roho mpya, hii makali uitupe. Mungu ni mwema. Nikakumbuka mahali aliponitoa. Acha tumtumikie. Acha tumupende. Acha tumupende Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, magharibi ya leo nakwambia umfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako. Umfanye kuwa rafiki yako. Umwambie unampenda kama vile yeye mwenyewe alivyokuambia kama anakupenda, na wewe umrudishie upendo. Yaani nini tunataka kumwambia Mungu tunampenda na wewe humpendi? Tusifanye hivyo wandugu. Tusikuwe wa mama wa ile aina. Lakini anajua mama yangu na wewe ndugu yangu kwa hapa tunampenda Mungu. Tumupende. Tumupende Mungu. Tumutafute Mungu angali anapatikana. Tutakase mioyo yetu. Kwa magharibi ya leo ndugu yangu, mimi nataka tushimame sisi wote. Tuombe Mungu Roho Mtakatifu apate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Maana maombi yako wewe ndio unaambia Mungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ninakuita, ninakualika. Sababu tunaomba vibaya pasipo kujua, tunamuita Roho Mtakatifu eti ushuke. Roho Mtakatifu hapashe kushuka. Roho Mtakatifu alishashuka zamani, alishuka wakati wa mitume, alishuka toka uumbaji, alishuka toka wokovu, alikuwa epo. Lakini mimi na wewe tunatakiwa tumwalike. Tumwambie Roho Mtakatifu karibu. Karibu pembeni yangu, karibu pamoja nami, ingia ndani mwangu, uniumbie tena moyo mpya. Karibu Roho Mtakatifu. Anza kualika Roho Mtakatifu, umwambie kile kenye kinakushinda toka sai, ukimwachie. Kimwachie. Kama ni kiburi ya kutokusamea, ambia Roho Mtakatifu akusamee. Umwambie Roho Mtakatifu akuumbie roho ya kusamea. Umwambie Roho Mtakatifu akuumbie roho ya mapendo. Umwambie Roho Mtakatifu akutoe amo chuki na fitina. Umwambie Roho Mtakatifu akufanye kuwa rafiki yake. Karibu tuombe Mungu. Kabla tujaomba tuambie wa ndugu zetu mtutumie kwa nyimbo. Karibu ndugu. Karibu mtoto mzuri.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Ninashuka, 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 ninashuka. Ondoa ndani mwangu chuki na fitina. Roho Mtakatifu Bwana wangu, Mwokozi wangu, Roho Mtakatifu, Mfalme wangu, Roho wa Bwana, niangazie nuru yako Bwana, niangazie neema yako, niangazie upendo wako Baba, nishushe katika neema yako, nipe neema yako Baba, nisaidie Roho Mtakatifu, nijenge tena upya, nijenge tena upya, nijenge tena upya, nijenge tena upya. Roho Mtakatifu, nisaidie Baba. Roho Mtakatifu, Roho Bwana wangu Yesu Kristo, nisaidie Baba, nisaidie Baba, niwezeshe Baba, nawaombea Baba katika upendo wako, katika utulivu wako, wasaidie watu wako walionipatia neema yako, waupie tena roho mpya, waangazie nuru yako, waangazie neema yako, waangazie Baba, mwangaza wa kweli, mwangaza wako Baba, ninautamani, niangazie katika jina lako Baba, nitembee katika ufunuo, nitembee katika furaha, nikatembee katika uvumilivu, nikatembee katika ushirika pamoja nawe. Roho Mtakatifu, nakualika Baba, nakualika Roho Mtakatifu, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nijenge upya Baba, nijenge upya, nijenge mimi chombo chako, nijenge tena upya katika mapendo yako. Nifungulie tena neema yako Baba, nifungulie neema yako Baba, nishughulike mahali nilipopungukiwa, niumbie tena moyo mpya, ondoa vyote vikwazo, shida zote, ni katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Bwana wangu Yesu, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie tena, nisaidie Baba, niwezeshe Baba, niangazie nuru yako, niangazie upendo wako, niangazie tena nuru yako Baba, upate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu Baba, nitangulie tena katika hatua zako, mwili na nafsi yangu na roho yangu vikutumikie tena Baba, niwezeshe katika safari ya kwenda mbinguni. Ibasakarabashikarababa yandarabaseka ibaba yandarabasaka ibaba yabashinderebosa ikasakarababayabosa ibaba yandarababa yakasha rakasheka ribaba yandasa. Roho Mtakatifu, tusaidie sisi kanisa lako Baba, nisaidie kanisa lako Baba, saidia kanisa lako Mungu, saidia kanisa lako Baba, saidia kanisa lako, saidia kanisa lako Baba, saidia kanisa lako, saidia kanisa lako, saidia kanisa lako, saidia kanisa lako. Umbie tena mwili mpya, roho mpya, roho yenye kujaa nguvu, roho yenye kujaa unabii, roho yenye kujaa mapendo, roho ya ufunuo, roho ya ufunuo, roho ya akili, roho ya bidii, roho ya ibada. Roho Mtakatifu, nisaidie Baba, unijenge upya tena Baba, nijenge Baba. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani Baba? Mimi ni nani Baba? Mimi ni nani? Mimi ni nani Baba? Nijenge upya Baba. Roho wa Bwana wangu Yesu Kristo, chamsha furaha yako ndani mwangu, nifungulie tena milango yako, nifungulie upendo wako Baba, nifungulie tena nguvu zako, nipate kuelewa njia zako, nipate kuelewa njia zako Baba.
Maisha yangu ya kufanania wewe, matendo yangu ya kufanania Yesu nifinyange, Yesu nifinyange, Yesu nifinyange, Yesu nifinyange, nifanye kuwa chombo kipya,
Nipate kuelewa njia zako.
Nitengeneze Bwana kwa ajili yako Yesu. Nitengeneze Baba, nitengeneze Roho Mtakatifu, nitengeneze Bwana, nifuefue,
Nakupenda Roho Mtakatifu.
Kwa ajili yako
Nisaidie. Nisaidie Baba.
Kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya utumishi, Nitengeneze Bwana, ondoa visivyo vyao ndani yangu, Ondoa Jehova.
Nisaidie Roho Mtakatifu. Nipate kukutunza Baba. Nipate kukutunza Nipate kukutunza Roho Mtakatifu. Ukae nami kama rafiki. Ukae ndani mwangu Baba. Rabashikara Baba Yesu. Riba Baba ya Darabasaka. Raya ya Shekara Baba.
Roho Mtakatifu ni karabati, karabati moyo wangu.
Roho Mtakatifu, Niumbie roho ya mapendo. Niumbie roho ya utulivu, roho ya amani, roho ya akili, roho ya uwezo, roho ya kupenda mapenzi yako, roho ya ibada, roho ya misheni. Nakupenda Baba, nakupenda.
Tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana.
Risa ribosa. Airiko rabosa. Airisi ribosika rabosa. Riko baba rabosa. Hebu tulia na kutafakari dakika kadhaa. Tafakari, ni wangapi umewabeba mpaka leo? Ni vitu gani umevijaza moyo wako? Tafakari, umebeba watu wangapi? Vitu gani umevibeba ndani ya moyo wako? Umeshindwa kuachilia kabisa, umeshindwa kusamehe kabisa mpaka leo, bado uko unatembea navyo, bado viko vinakuumiza, umekuwa ni mzigo kwako. Hebu tafakari tena. Ni wakati wa kutoa hivyo vitu. Ni wakati wa kutoa hiyo mizigo ambayo umeibeba ndani ya moyo wako. Ni wakati wa kutoa. Ni wakati wa kutoa mizigo ambayo umeibeba. Ni wakati wa kuitoa mizigo hiyo ambayo umeibeba. Mwambie Baba, ni rehemu, nisamehe. Mwambie Mungu, nahitaji rehema zako. Wewe ni wa rehema. Wewe ni wa huruma. Wewe unatuvumilia mambo mengi. Unatuvumilia Jehova. Unatuchukulia kama jinsi tulivyo. Na mapungufu yetu unatubeba hivyo hivyo. Wewe ni Bwana, hakuna aliye kama wewe. Sisi ni nani hata tusiweze kuachilia wenzetu? Sisi ni nani hata tusiweze kusamehe Baba? Riko rabo siribasika. Ribo siribasika rabo seka. Ai riko rabo sika rabo kurabo siribasika. Oh ribo sika rabo kurabo siribasika. Ribasika. Riko rabo sika. Risa. Riko rabo siribasika. Asante Yesu. Asante Bwana Baba. Asante Mungu Baba. Asante Mfalme wa falme. Asante Mungu, unatupenda tena. Unaturudi Bwana, unatuonya. Maana unatupenda na ndio maana zungumza nasi ili tuweze kuachilia ile mizigo tuliyoibeba. Bwana, unatupenda Bwana mabwana. Tunashukuru kwa ajili ya upendo wako. Tunakutukuza maana Mungu umetupenda.
Umetuchagua Baba ili tusikie neno lako Bwana. Rasirabosika. Orikorabosiribasika. Asante Yesu. Asante Baba, unayekwenda kuponya mioyo yetu na kwenda kufunga majeraha ambayo yako ndani ya mioyo yetu. Rabosi. Roho Mtakatifu na kwenda kuondoa kila uchafu ulioko ndani ya mioyo yetu, chuki na maovu yote. Risa. Wewe ni Bwana mfalme wa falme, hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu. Asante maana Mungu ni mwaminifu. Asante maana Mungu unaweza, katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu akubariki sana Angel kwa somo zuri. Somo hili tutalimalizia kesho asubuhi, ila usiku tunaendelea na maombi mahali hapa. Tuko kwenye maombi ya masaa 24, usilisahau hilo. Kama umekula wewe ni nafsi yako, lakini sisi tuko kwenye maombi ya masaa 24 na tuko mahali hapa, hatuendi majumbani. Tuko mahali hapa tukimtafuta Bwana. Tukitafuta Bwana aweze kutoa hii mizigo tuliyoibeba kwa muda mrefu. Lazima tuiweze kutoka kwenye kongamano hili. Tusitoke kama tulivyoingia mahali hapa. Wote tuliokuwepo toka mwanzo, toka jana na hata leo, ni vitu tumepokea. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu, anatupenda, anatujali. Yeye ni mwingi wa rehema, anatuhurumia, anatubeba kama tulivyo na mapungufu yetu, anatusamehe. Sisi ni nani hata tusiamue kusamehe? Kwa nini tusiachilie? Tumewabeba watu mpaka leo. Hebu achilia, fungua moyo wako ili Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya makabati hayo yako matatu ambayo unayo ndani yako. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, kamwambie na yule mwanamke ambaye yuko kule nyumbani anasema kuna kongamano, lakini kongamano kila miaka ni yale yale ya kawaida kabisa. Mwambie kongamano sio la kawaida. Haleluya. Mwambie kongamano la mwaka huu sio la kawaida. Tulikuwa na askari polisi hapa ametufundisha kwa habari ya malezi. Wewe mwanamke umelala nyumbani, sijui unasikia wapi. Mimi siwezi kujua, toka mchana nimesema sijui wewe mwanamke unatafakari nini na unawaza nini wakati huu. Wenzako wako kwenye kongamano, wewe uko kwenye mitaa yako, uko busy. Lakini naamini tuliokuwepo mahali hapa tumepona kuanzia jana hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Punga mikono kama umepona. Hata mimi nimepona pia. Hata mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine mzuri, naomba tutoe sadaka. Naomba chombo cha matoleo haraka, shemasi niwekee chombo mahali hapa ili tuweze kutoa matoleo. Praise, panda madhabahuni haraka, wimbo wa sifa, andaa sadaka yako nzuri sana. Wakati unaandaa hiyo sadaka, nimkaribishe mchungaji wangu, Mchungaji Furaini. Karibu mchungaji uweze kuombea matoleo. Tunao wachungaji kama wote na tumefundishwa na wote. Bado mmoja tu anaendelea siku ya kesho.
Naomba tusimame. Unaweza ukashika sadaka yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, Mungu ishie, asante Bwana kwa jioni njema. Asante Bwana kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kusema nasi. Ni wakati ambao Bwana watoto wako wanaenda kunyosha mikono kukutolea wewe. Ninaomba Bwana ukawabariki, bariki na sadaka hizi zitakabali Mungu, zikafanye kazi shambani mwako sawa sawa na mapenzi yako. Bwana, ni ahadi yako kwamba kila atakayetoa Bwana utambariki. Asante kwa kuwa utatenda kwa uaminifu wa jina lako. Amen.
Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh,
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Yamkini kuna ambao wamekuja kwenye ibada jioni ya leo na wanahitaji maombi. Karibu kama kunahitaji maombi. Karibu hapa mbele, watumishi wa Mungu wako hapa waweze kukuombea. Unahitaji maombi. Umekuja kwenye ibada unahitaji maombi. Karibu kama unahitaji maombi mahali hapa, watumishi wa Mungu wako mahali hapa, uwepo wa Mungu uko mahali hapa, ili tuweze kukuombea na Mungu anakwenda kukutendea. Karibu yule ambaye anahitaji maombi mahali hapa, una udhaifu, unahitaji watu wa Mungu wakuombee, unahitaji kupona, una mzigo mzito ambao umebeba, unasema mimi siwezi kuutoa mwenyewe, ninatamani msaada, Mungu aweze kunitoa huo mzigo. Karibu, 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 unahitaji maombi. Naomba watumishi wa Mungu tusimame. Hii ndio huduma ambayo Mungu ametupa ili tuweze kuwaombea hawa watu ambao wako mbele yetu. Nyosha mkono wako, muamini Mungu kwamba uko mahali hapa, Mungu anaweza. Naomba watumishi wa Mungu tusogee hapa mbele, twende tukawaombee hawa watu wa Mungu wako mahali hapa. Ni watu wazuri sana, wanahitaji maombi. Mungu aweze kuwatembelea, Mungu aweze kuonekana katika maisha yao. Wengine wana mizigo mizito, wengine ni wadhaifu, Mungu aweze kuwatetea. Wengine wana shida kwenye ndoa zao, Mungu aweze kuonekana katikati yao. Mungu aweze kuwatendea. Wengine wana shida ya watoto. Jamani, Mungu anaweza. Hakuna jambo lililo gumu Mungu ambalo analishindwa. Yote kwake yanawezekana. Yote kwake yanawezekana. Hivyo uamini kama yote yanawezekana. Kuna mama mchungaji huko nyuma, kuna mama mmoja hapa wana kuwaombea. Wamama wachungaji, naomba tusogee hapa mbele tuwaombee watu hao. Njoo waombea watu kama mama mchungaji huko huko nyuma. Naomba usogee huku mbele. Wamama wachungaji. Ninaamini leo hatujaondoka mama wachungaji, tupo mahali hapa. Naomba tuwaombee hawa watu. Naomba tuwaombee. Muombee kwa upendo, muombee kabisa kwa kuugua. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa anatenda kazi. Yuko mahali hapa anafanya. Hebu muombee huyu mwanamke. Muombee, mtie moyo. Mungu anaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tazama watoto wako wako mbele zako Bwana Yesu wakati madhabahuni. Wameinua mikono yao Bwana kuonyesha kusalenda mbele zako Jehova, kuonyesha kwamba Mungu wewe unaweza kila kitu. Hakuna jambo lililogumu ambalo Mungu uliwezi juu ya maisha yao. Wewe ni Bwana unaweza. Ikiwa ni udhaifu Jehova, unaweza kuondoa udhaifu wetu. Unaweza kuondoa magonjwa yetu. Maana kwa kupigwa kwako Baba tuliweza kupokea uponyaji, tuliweza kupokea uzima. Bwana, wakapokea uzima Baba, wakapokea afya njema, ni katika jina la Yesu. Maana umesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watakwenda kupokea afya Baba, katika jina la Yesu. Nasi tumeweka mikono kwa imani. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, wewe ni Mungu ambaye unatosha, wewe ni Mungu ambaye unakwenda kufanya kwa kumwaga damu yako pale Kalvari, ili weza kuondoa kila vifungo, ili weza kuondoa kila aina ya vifungo, ili weza kuondoa kila aina ya matatizo, ili weza kuondoa kila aina ya shida katika jina la Yesu. Wanaohitaji ndoa, Bwana, nyosha mkono wako Baba jioni ya leo, Mungu kapate kuwaonekania. Wewe ni Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wanaohitaji uchumi, wanaofanya biashara, Bwana ukainua biashara zao. Tazama wamekuheshimu, wameacha biashara zao ili waje mahali hapa Baba, waweze kupokea neno lako, waweze kupokea neno lako. Wako mahali hapa Bwana, ukawatazame kwa upya, ukawaangalie kwa mpya, ukawaombie mioyo milaini ndani yao, mioyo ya nyama ndani yao, yenye kupokea, yenye kusikia neno katika jina la Yesu. Sante maana Mungu ni mwaminifu. Sante maana peke yako unatosha. Hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, utukufu. Angalia machozi yao, wakumbuke Bwana, wakumbuke wanawake hawa, wakumbuke Bwana mabwana, wakumbuke kila mmoja mmoja aliacha kazi zake akakimbilia mahali hapa. Bwana mkumbuke, kumbuka familia yake, kumbuka ndoa yake, kumbuka kazi yake. Ameacha kazi zake akakimbilia mahali hapa. Bwana wakumbuke wanawake wote, wakumbuke na familia zao, wakumbuke Bwana mabwana, wakumbuke katika njia zao, wakumbuke katika mahitaji yao. Bwana Yesu wakumbuke, usiwaache wanawake hawa wazuri ambao wameacha shughuli zao, wamekuja kusikia neno lako jioni ya leo. Bwana ukawakumbuke, ni katika jina la Yesu. Sante maana Mungu ni mwaminifu. Sante maana peke yako unatosha. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Jehova, sante Bwana unakwenda kufanya. Sante maana unakwenda kutenda.
Unayetenda mambo makubwa na magumu hata tusiyoyajua. Wewe ni Mungu unayejua unakwenda kutenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wanawake. Mungu akubariki sana wewe mwanamke. Uliacha shughuli zako toka jana uko mahali hapa, leo asubuhi umeshinda hapa. Mungu hatakuacha. Haleluya. Mungu hatakuacha. Mungu akakukumbuke na uzao wako na kazi yako na huduma yako, Mungu akakukumbuke. Sema amina ya nguvu. Mungu akakukumbuke. Mungu akakukumbuke. Mungu akakukumbuke. Mungu asikuache. Amen. Mungu awabariki wanawake wazuri ambao tulikuwa na nyinyi kwenye kongamano toka jana. Wengine wameingia asubuhi, wengine wameingia mchana, wengine wameingia jioni. Mungu akubariki sana kwa moyo huo wa utii na kunyenyekea na kusogea kusikiliza Mungu anasema nini. Hivi nafikiri yale ambayo tumejifunza hapa, yule ambaye yuko nyumbani amepokea? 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 Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Mungu anakuona wewe ni wa thamani sana kwa sababu umeacha shughuli zako zote. Haleluya. Anakuona wewe ni wa thamani mno, na Mungu anataka ule moyo ambao unasikia neno, unatetemeka, unaogopa, unatii, ndio Mungu anauhitaji na sio kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki. Basi naomba nitoe matangazo haya. Kesho utakwenda kumalizia somo kesho na kuendelea na somo lingine, si ndio? Utamalizia somo la Roho Mtakatifu afu naendelea na lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kesho wewe kama unakwenda kulala nyumbani, naomba uwahi. Tunataka kesho tumalize mapema. Yaani ukifika hapa saa 6 utakuta sisi hapa tunafungasha vilago. Tunakusanya vilivyo vyetu, tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tu shughuli zako hiyo siku hiyo. Siku hiyo. Siku hiyo. Somo la yule mama linaendelea. Na ana ushuhuda leo usiku atakao kuwepo hapa, nitampa nafasi apate kushuhudia maisha yake. Amefikaje fikaje Tanzania? Na kwa nini nimekutana na watu wana majina yanayoitwa Angel? Atakutolea ushuhuda hapa. Ulikuwa hujajua, utajua leo. Bwana Yesu asifiwe. Watakao kuwepo usiku tutakuwa na kipindi hicho cha ushuhuda na kuomba sana, maana leo hatujapata nafasi ya kuomba, na kwa sababu tunaendelea kuwa na maombi ya masaa 24, kwa hiyo usiku tutakuwa na nafasi nzuri ya kuomba na kushuhudiana, na Mungu atatutembelea usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unayekwenda kulala nyumbani, mimi nikupe hongera na nikupe pole pia. Bwana Yesu asifiwe. Ili utakaye kuwepo hapa, utakachokipokea hapo utakwenda kusimulia. Utatembea nacho katika maisha yako. Yule mama ana ushuhuda, nakwambia muda hautoshi. Ana ushuhuda mrefu, amefikaje hapa Tanzania. Ndio uone sisi wanawake wa Tanzania jinsi tunavyocheza na wokovu, hafu angalie wenzako kwa jinsi wanavyopata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku tutakuwa na ushuhuda, halafu tutaendelea na maombi mahali hapa. Endelea kuwa kwenye uwepo wa maombi mpaka kesho asubuhi tutapata kifungua kinywa, tutaendelea na somo la Angel, tutamalizia somo lingine la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Somo la ndoa na uzuri wake atasimama yeye mwenyewe na Kiswahili chake chochote tulichokisikia. Sio umesikia Kiswahili chake? Atasimama yeye mwenyewe na Kiswahili chako. Basi acha kesho tu, ninakuomba mwanamke, kesho tu. Hata mume wako mwambie naomba leo tu. Naomba leo tu niende. Funga hiyo kesho tu. Funga hilo duka lako. Funga hilo genge lako. Kesho tu, tena ni kwa masaa tu, ni mpendwa. Saa 6 tumemaliza tunaondoka. Ni kwa masaa tu. Hebu njoo usikilize nini Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika na hiyo mizigo uliyokuwa nayo ambayo huwezi kusamehe hiyo. Iandike, tutaiwasha hapa na kibete kama alivyosema. Si umesikia amesema hapa? Somo lake halijaisha ndio linaendelea. Kwa hiyo tutawasha hayo mizigo uliyokuwa nayo uliyobeba ambayo huiachilio, tutaiwasha hapa na utakuwa umeshafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nenda kaandike. Mwenzako atakwambia aliandika karatasi hizo. Aliambiwa andika maneno mawili, tukaandika karatasi hizo. Wewe mimi sijui naenda kuandika daftari zima au dairi zima, wewe unajua wewe.
Kwa hiyo kesho tunaendelea. Mungu awabariki. Basi naomba nimwalike Mama Mchungaji Kitalawe, yuko katikati yetu, atusalimie na pia tuairishie ibada wale wanaoondoka na wale wanaoendelea kubaki. Lakini tuko mahali hapa tangia Jumatano, tuko mahali hapa toka Jumatano usiku. Kama ulikuwa hujui mwanamke au hujatangaziwa, bahati mbaya kiongozi hajatangaza, tuko toka Jumatano mahali hapa, hatujaondoka, tuko mahali hapa tunamtafuta Bwana wanawake. Karibu Mama Mchungaji Kitalawe, utuairishie ibada yetu na wanaoondoka waweze kusafiri salama, na tunayobaki basi tubaki salama. Karibu Mama Mchungaji Kitalawe kutoka kanisa la Mji Mwema. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hongereni wanawake. Hongereni kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikuweza kuhudhuria kuanzia jana kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Bado mimi ni mdhaifu, natembea, lakini namwambia shetani mimi natembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hawajui na wengi wanajua. Nililazwa hospitali karibu mwezi, sio karibu, ni mwezi mzima. Kwa sababu ya mguu mpaka sasa hivi bado unanisumbua, lakini natembea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamwambia shetani hilo kongamano wala siliachi, naenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kunipa kibali machoni pake cha kuweza kuwepo. Naomba tuombe, tumshukuru Mungu awe pamoja na sisi kwa vipindi vingine na kwa usiku huu tena. Tuombe. Mungu wetu uliye mtakatifu wa Israeli, wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Sante kwa sababu unatuwazia yaliyo mema usiku na mchana. Ninakubariki kwa kutupa kibali machoni pako Mungu. Asante Mungu kwa semina nzuri hii ambayo Bwana ipo mahali hapa. Nami umenipa kibali cha kuweza kuianza siku hii ya leo Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa mema yote ambayo Bwana umetuandalia. Asante kwa kila mmoja mmoja aliyefika Bwana. Asante Bwana kwa mtumishi wako ambayo Bwana unawatumia kwa ajili ya kufundisha. Naomba Mungu neema yako izidi kwa juu yao na nguvu zako za Roho yako Mtakatifu ziendelee kuwa pamoja nao Bwana. Ninakushukuru Mungu hata kwa kipindi hiki cha jioni hii ambacho Bwana umesema na kila mmoja mmoja wetu. Baba tusaidie, tuendelee Bwana kuishia na kutumikia wewe, kuishia wewe na kufanania wewe siku zote za maisha yetu Bwana. Ninakubariki na kutukuza mfalme wa amani. Tunaenda kuahirisha kipindi hiki mfalme, lakini ikiwa bado tunaendelea kuwepo mahali hapa, Roho Mtakatifu usituache, usitupungukie, endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanaondoka mahali hapa kurudi majumbani, naomba watangulie, waepushe na hatari na ajali za njiani, wafikishe salama majumbani mwao. Kawape nafasi tena kwa siku ya kesho Bwana, tuweze kuwa pamoja kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Amina. Mshangilie Bwana Yesu. Basi wewe ambao unaondoka uko huru. Saa 2 kamili tutaanza kipindi. Wewe ambaye upo basi endelea kutulia kwenye uwepo wa Bwana. Endelea kuwepo mahali hapa. Saa 2 tutaanza kipindi rasmi. Kama unaenda nyumbani mara moja unakimbia na kurudi, basi nenda ukimbie na urudi. Tutaanza kipindi chetu saa 2. Tutapata tu muda wa kupumzika, lakini saa 2 tutaanza maombi rasmi.